Ndoto gani hii naota jamani, mwenyekiti? Ndoto gani hii naota jamani, mwenyekiti? Mchawi huu. Nagombana na kuku. Shizani. Unasikia? Hela za serikali ziko mtaa wetu, usijali. Kesho asubuhi kila nyumba teni teni, kila jicho ni teni teni. Kama una macho mawili 20,000.
Mwenyekiti, ulichoongea sisi hakijatuleta hapa. Kilichotuleta sisi tuna kesi nyingine. Kuna mtu tunayemdai anakimbia, kwa hiyo tunataka twende moja kwa moja na wewe tukachukue vitu vyake ili tusibebe kule tukaonekana tumeiba.
Eh! Ni maokoto, maokoto. Mama, mama. Lakini mtanipa na mimi shilingi ngapi kwanza? Milioni 3 ya kwangu. Wapi?
Ni huku.
Wapi?
Huku.
Twendeni, twendeni. Fuata viatu. Kwa hiyo. Uvalishe, uvalishe. Uvalishe. Mimi mwenyekiti, mimi mwenyekiti, mimi mwenyekiti, mimi mwenyekiti.
Kama nilivyowaambia, mwenyekiti akija hapa
Haipengwi macho macho.
Hiyo imeisha. Hiyo imeisha mkuu.
Ile Vina, kumbe uko mtaani kwetu, nimekukumbuka.
Jasmine. Yaani huwezi amini, babangu kakamatwa na wahuni. Na chakula alichoniacha nacho mimi kikaisha. Nikaamua tu mimi nije kwa shangazi yangu Zuu. Naishi sasa hivi kwa shangazi.
Pole Levina, jamani. Sawa Levina, basi ngoja mimi niwahi nyumbani, maana mama mchungaji ni mkali, tutaonana.
Sawa.
Hivi huyu si ni mwanangu Jasmine au unamfananisha?
Mimi mwenyekiti. Mnanipelekaje? Mnanilipa shilingi ngapi? Mimi mwenyekiti.
Twende, twende tuwahi.
Kimeumana.
Macho yangu au naota? Mbona kama niliona mwanangu. Au basi.
Shogangu, nao naenda wapi asubuhi asubuhi kiguu na njia?
Shogangu, nilikuwa nakuja huko saluni kwako nielekeze, maana nimeibiwa simu yangu. Nilikuwa nakuja huko saluni kwako nielekeze kwa mganga. Yaani nimeibiwa na vijana hivi, sijui kina Pizo.
Hey, nilijua utakuja tu kwa maana hivyo ndo vitu vyangu. Wewe, anawasema hao akina Pizo, sio wale vijana wale wengine?
Mimi nadhani ni hao hao. Watakuwa ni hao hao.
Wewe tulia, tuna mchongo wetu, simu yako utaipata, usijali.
Afadhali. Maana nilikuwa nawaza shoga yangu.
Mimi ndo shangazi Zuu, usijali, tutawasiliana.
Afadhali nimekuona baba mchungaji. Unaona huu mguu? Namtafuta mwenyekiti. Mwenyekiti kanifanyia mambo ya ajabu sana, mambo mazito sana. Umeona? Hawezi mimi akanifanyia mambo kama hayo. Umeona? Mwenyekiti kanivuruga sana, kanivuruga, kanivuruga.
Unajua bwana Rasi, kila siku mimi nasema usihangaike na mtu ambaye haki zake haziko timamu. Bwana Rasi, achana naye. Unamjua mwenyekiti wetu haki zake haziko timamu, ila ni kiongozi wetu. Mungu hapendi mnavyozidi kulipiza kisasi. Na neno la Mungu linasema usilipize kisasi.
Sawa bwana mchungaji, nimekuelewa. Ila anazingua sana mwenyekiti. Maneno yake yananikera sana.
Alafu bwana Rasi, nimeshakwambia uokoke. Okoka umwamini Mungu.
Nimefika mwenyekiti kabla ya wewe kufika, ila sio mbaya. Nashukuru mwenyekiti kwa kutii wito wangu. Sikia mwenyekiti, nashukuru kwa kuwa unaniletea madili mazuri. Sasa mwenyekiti, na mimi kuna zawadi yako nzuri kabisa, na wewe utaipenda tu. Ngoja niifuate. Sawa.
Usijali mchungaji, muda sio mrefu. Bwana mchungaji, jana nikutana na mama hivi. Umeona? Anaulizia mtoto. Yule mtoto mara nyingi namuona kwenye mtaani kwetu. Ila nahisi yule mtoto anaishi kwako wewe mwenyewe. Anaishi kwako mchungaji yule mtoto. Umeona? Yule mama tulifanya naye mazungumzo, akaniachia namba zake za simu. Akasema nikibahatisha kumuona yule mtoto nitampigia. Ila bahati nzuri nimekutana na wewe. Naweza nikakuachia namba za simu.
Kuhusu hilo, wewe nipatie namba za simu, nitamtafuta huyo mama. Sawa.
Sawa. Nafikiri iwe hivyo. Nitamtafuta.
Oh, kila kitu tayari. Tulia. Mambo mazuri hayatakiwi haraka haraka. Nyie relax tu. Sikia. Kama mlivyoniagiza. Sasa kwa sasa hivi tunavyoongea hapa, yuko pale amekaa. Kwa hiyo nyie cha kufanya nendeni mkachukue mondoke.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kulikoni tena?
Huyu bwana katoroka tena.
Nipeni nafasi ya mwisho tena, sitawaangusha.
Fanya kama alivyosema. Nakuamini sana. Tuondoke. Kila la heri.